Jeshi la Israel limesema leo linapeleka vitengo viwili vya kikosi cha akiba katika ukanda wa Gaza, hatua ambayo inafanyika wakati Israel inajiandaa na uvamizi wa ardhini katika mji wa kusini wa Rafah. Jeshi limesema vitengo hivyo vitafanya operesheni za ulinzi na mbinu, lakini halikutoa maelezo zaidi kuhusu mpango wenyewe. Maafisa wa Israel waliwahi kusema kwamba shambulizi huko Rafah ni muhimu ili kufikia malengo yao ya kulitokomeza kundi la wanamgambo la Hamas. Wakuu wa Marekani, Umoja wa Mataifa na wengine wameeleza wasiwasi wao kuhusu mashambulizi ya ardhini, wakisema kwamba watapelekea janga la kibinadamu Rafah. Zaidi ya nusu ya wakazi wa Gaza wameweka kambi katika eneo hilo, kukiwepo watu wengi waliotoroka kutoka maeneo ya kaskazini ya Gaza kutokana na mapigano na amri za kuondoka zilizotolewa na serikali ya Israel. Wakati huo jeshi la Israel limesema Jumatano ndege zake za kivita zimeshambulia zaidi ya malengo 50 Gaza siku iliyopita.